Hii inaweza kununua USDT kwa kutumia Remitano. Hapa tutanunua USDT kwa kutumia Remitano. Kwa hiyo utaenda utafungua app ya Remitano kama hivyo. Kumbuka tunataka tununue USDT. Watu wengi wamezoea kununua USDT kwa kutumia Binance. Hii Remitano nayo iko vizuri. Kwa hiyo utakuja hapa kisha login. Hii Remitano unaweza kununua coin nyingi kama unavyoona hapo juu. Kuna Bitcoin, kuna Ethereum, kuna USDT, kuna Bitcoin Cash, kuna Litecoin, kuna Ripple, kuna Binance Coin. Inatoa option kama ya coin kama 7 hivi. Kwa sisi tunataka tununue USDT, tutakuja tutabonyeza hapa buy. Ukishabonyeza buy, utaandika hapa amount, utaandika labda hii kiwango 6900. Mimi nataka ninunue za 6900. Kisha utaona hapa kuna hao ambao wanauza au hapa kama unavyoona hapa. Kwa hiyo mimi nitabonyeza labda nataka kununua kwa Mboni huyu jamaa, nita open trade kama unavyoona hapo, nitasubiria ifunguke. Utaona kuna maelezo hapa. Muda wa kufanya malipo ni dakika 14. Hakikisha ndani ya hizi dakika 14 wewe umefanya malipo. Kwa hiyo maelezo ni haya hapa. Anasema transfer money to account number, nitume kwenda kwa account number hii hapa. Benki account name Mboni Mpaye Hamisi John, lipa namba M-Pesa. Hii ni lipa namba ya M-Pesa. Kwa hiyo exact amount kiwango changu ni 6900. Mimi jina la akaunti yangu Josephine Chinangwa. Kwa hiyo nitakopi hii lipa namba, alafu nitatoka hapa nitaenda kule kwenye menu ya simu ya M-Pesa ili nimtumie pesa. Alafu baadaye nitakuja kuconfirm hapa kuwa nimeshamlipa na yeye ata release hizo USDT zangu. Kwa hiyo nitaenda kwenye menu yangu ya simu kama hivi, nitabonyeza menu ya M-Pesa nyota 150 00 reli ili nimlipe. Kwa hiyo nitabonyeza namba 4 lipa kwa M-Pesa, kisha nitabonyeza namba 1 lipa namba, nitabonyeza tena namba 1 ingiza lipa namba, kisha nitaweka lipa namba, alafu nitasendi. Kiasi cha kutuma nanunua za 6900. Namba ya siri. Kwa hiyo hapo unaona unanunua bidhaa kutoka hiyo lipa Mboni Mpaye kiasi 6900, ada hiyo, bonyeza 1. Kwa hiyo nitabonyeza 1 hapa, nasubiria message irudi.
Message yangu ya uthibitisho ni hii hapa, ni hii hapa. Kwa naenda kukamilisha trade yangu. Ukishalipa bonyeza hapa I've paid seller, la sivyo utapoteza hela yako. Kwa nita confirm. Kwa nataka nitampiga screenshot, kisha nitabonyeza confirm. Kwa hiyo hapa status inasema waiting for seller, namsubiri yeye arespond. Na ukishatuma screenshot automatic lazima ata release. Hata yeye asipo release system ita release. Kwa hiyo ndio hivyo.